Tulianzia tokea mlango wa kwanza kuhusiana na jumbile lake, nywele zake, naam, mapambo yake, na leo tunaendelea katika jambo mzima la mavazi, mavazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yamethibitika aliyavaa. Na leo tu katika mlango wa 18, babu ma jaa fi sifati izari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mlango uliokuja kuelezea sifa za kikoi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama msuli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama shuka inayovaliwa, naam, kuanzia kiunoni kushuka chini inaitwa izar. Baada ya kuweka mlango huu alipoweka Imam, naam, Abu Isa Tirmidhi rahimahullah, akasherehesha kichwa cha habari Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah akasema al-izaru, kikoi, huwa ma yulafu bihi juz'u albadani al-asfal, kikoi ni kile ambacho hufungwa sehemu, naam, katika mwili lakini kwa chini. Al-asfal kwa maana chini, ya kusudia kuanzia kiunoni kushuka chini. Warida, na ukisema Kiarabu arida, waridau huwa ma yudha ala alkatifain. Arida ni ile shuka linovaliwa juu, naam, katika mabega mawili, pia ni shuka. Kwa hiyo kuna izar na kuna rida. Naam. Alhamdulillah. Naam. Naam. Wayughatta bihi juz'u albadani al'ala, hufunika sehemu ya juu. Naam, huitwa arrida Kiarabu. Wa hadha allibas kana mawjudan fi zamani an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mavazi haya yote yalikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kikoi na shuka la juu. Walihadha, na kwa sababu hii, sataati ahadithun kathiratun, zitakuja hadithi nyingi, annahu sallallahu alayhi wasallam, akai Mtume labisa al-izara waridaa, alivaa kikoi na alivaa shuka la juu, zote zimethibiti Mtume alivaa. Lakini lam yunqal anhu hadithun wahidun fi fadl lubth al-izar warida, haijapatikana hadithi yoyote, haijapatikana hadithi kuhusiana na kuvaa kikoi katika ubora wa kuvaa kikoi wala ubora wa kuvaa shuka la juu, haijapatikana hadithi. Walihadha la yasihu an yuqal, na kwa maana hiyo sasa, kwa hili sasa haifai isemwe inna lubtha al-izari waridai sunna. Haifai tu kusema kwa itlaq kwamba kuvaa kikoi, haifai kusema kuvaa kikoi sunna ala itlaq, au kuvaa shuka la juu sunna ukaachia hivi ala itlaq, haifai. Wa innama labisahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam likaunihi mu'tadan fi dhalika zaman, na alivaa Mtume kwa sababu ni jambo ambalo desturi na mazoea nyakati hizo ilikuwa kawaida mtu kuvaa kikoi, mtu kuvaa shuka la juu. Imamu Tirmidhi Abu Isa rahimahullah akaleta hadithi ya kwanza. Hadathana Ahmad bin Mani' qala hadathana Ismail ibn Ibrahim qala hadathana Ayyub an Humaydi ibn Hilal an Abi Burdata qala, amesema Abu Burda amesema akhrajat ilaina Aishatu kisaan mulabbadan wa izaran ghaliban. Aisha alituletea sisi, alitolea sisi Aisha shuka kisaa Naam, kitambaa, shuka au kitambaa, kisaa ni kitambaa. Naam, kisha sema kitambaa mulabbadan, kitambaa ambacho ni chenye kushonwa, ambacho ni kizito kinene. Kwa hiyo kiwa kimefumwa au kimeshonwa, kimegandamana. Na kisaa ni mfumo wa shuka ambao tufunika kwa nje kabisa. Kwa hiyo alituletea shuka hilo mzito, naam, mulabbadan, ikiwa ni mzito, naam, wa izaran, na akatuletea, alileta hiyo kisaa ilo shuka, naam, mzito, wa izaran ghalidhan, na vile vile kikoi kizito. Faqalat Aisha, akasema qubidha ruhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hadhain, alitolewa roho, ilitolewa roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mwenye kuvalia vitu hivi viwili, kisaa iloshuka hilo, naam, lakini vile vile na akiwa na kikoi. Aliaga dunia Mtume akiwa amevaa mavazi haya mawili. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah akawa anaeleza sema kaulu, kauli yake Mtume aliposema kisaan mulabbada, anaposema msimulizi wa hadithi, almuradu bilkisaa huna, makusudio ya kisaa iliyoshuka, qit'atun, kipande, min alqumash, kipande cha yani kipande cha kitambaa, laisati mukhayyatatan, ambacho akija shonwa, wa innama hiya ala haliha, ikipo katika hali yake. Fakana yughatti biha juz'a badanihi a'la, ikawa anafunika upande au sehemu ya mwili wake, alikuwa anafunika sehemu ya mwili wake, sehemu ya juu. Aliposema walmulabbad huwa alladhi thakhuna, ambayo ilikuwa ni mzito. Naam, ilikuwa ni mzito, wasatuhu, ule wakati wake, faswara saminan, kwa maana hiyo ikawa ni samikan, kikawa kama kimepandamana, lakini sura ya kushonwa hamna. Allahu ta'ala alam, lakini sura yake ikawa samikan, ikawa yenye kuambatana zile shuka. Shabihan billadhi, mfano wa yule ambaye au kile ambacho talabadat alayhi ashiya wa tarakamat, mfano wa kitu ambacho kime gandamana gandamana. Ndio kaifia ya mtunzi au msimuliaji akielezea kuhusiana na hii. Aliposema kaulu na kauli yake anasema wa izaran ghaliban yulafu bihi juz'u badanihi al-asfal, kwa maana ilikuwa kwa maana ufungwa sehemu ya mwili wake wa chini inaitwa izar, kikoi. Wakana samikan, kama kile ambacho kitu kipana hivi. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, aliposema kauluha, kauli yake Aisha aliposimulia kwamba qubidha ruhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bihadhain, ay annahu sallallahu alaihi wasallam faraka ad-dunya wa alayhi hadha al-libas, kwa maana alielezea makusudio ya hapo, kwa maana aliaga dunia akiwa ni mwenye kuvalia hizi nguo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile shuka na kikoi. Kisha Abu Isa Tirmidhi akatoa hadithi ya pili katika mlango huu, hadathana Mahmud ibn Ghailan qala hadathana Abu Daud an Shu'bata an al-Ash'ath ibn Sulaym qala, anasema al-Ash'ath ibn Sulaym anasema samitu ammati, nilimsikia shangazi yangu. Naam, nilimsikia shangazi yangu tuhadithu an ammiha, akielezea yeye kunako alichosikia kwa baba yake. Ammi baba yake sio kwa mzazi, awe mkubwa mdogo. Kile alichosikia huyu shangazi yangu Kwa baba yake mdogo, baba yake mkubwa. Qal, anasema, alisema sasa huyo ammi yake, baina ana amshi bil Madina, wakati mimi natembea katika mji wa Madina, iza insanun khalfi, tamaki, kuna mtu akawa nyuma yangu, yakulu, akisema, irfa izarak, nyanyua kikoi chako, fa innahu atqa wa abqa, kwa sababu kufanya hivyo kwa hakika kunyanyua kikoi chako atqa ni sehemu ambayo inahifadhika zaidi, ni kinga zaidi. Naam, ni kinga ya kuchafuka. Kwa maana ya mwanzo, kwa maana atqa ayu fima bainaka wa baina Allah bitaati, atqa ni sehemu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kinga. Kwa maana makusudi yake ni kinga baina yako na baina Allah subhanahu wa ta'ala, kutofanya maasi, yani kwa maana kikoi chako kisishuke kwenye kongo mbili. Kwa sababu gani? Fa innahu atqa, kwa sababu kufanya hivyo ni sehemu ya kinga ya kujizuia wewe na kumwasi Allah, lakini vile vile ni sehemu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa abqa, na vile vile ni sehemu, naam, lithaubi, kubakia nguo yako kusalimika na uchafu na kadhalika. Mtu ambaye alifushi mwanaume nguo yake atapata sehemu ya kwanza atqa, sehemu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sehemu ya pili abqa, itabakia katika uhali wake, kutoburuta ile nguo ikazoa uchafu. Hii faida ya watu kutoburuza nguo zao. Lakini mtu anavaa lisibali kubwa, linguo likubwa linafunika mguu kama socks, akitembea wenda kuna kinyesi, akatembea naye anakuja kuswali. Ishfi. Naam. Fa idha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema aliita nyuma yangu, aliyosema kwamba nyanyua kikoi chako, hakika kufanya hivyo atqa ni kumwogopa Allah, ni sehemu ya kinga kwako wewe, itakuwa ni sehemu unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ni sehemu ya kuibakisha nguo yako katika uhalisia. Au atqa, kufanya hivyo ni sehemu ya kinga baina yako na baina Allah subhanahu wa ta'ala katika maasi, na sehemu katika jambo la moto. Lakini vile vile abqa ni sehemu ya kubakia nguo yako katika tahara. Fa idha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tamaki nikigeuka ni Mtume sallallahu alaihi wasallam yale maneno. Faqultu ya Rasulullah innama hiya burdatun malha, nikamjibu Mtume, Mtume, hilo ni shuka. Naam, hiyo ni shuka, hakika hiyo ni shuka ambayo malha. Qala ama lak fiya uswatun, kwamba hiyo ni nguo hilo shuka hilo Mtume, hilo shuka la malha. Maana yake nini? Maana yake ni shuka ambayo ni rangi mbili, nyeupe na nyeusi. Kwa hiyo hata kama itakuwa itaburuta itakuwaje? Sasa sema kama hakuna tatizo. Qal, kisha Mtume akamjibu yule kijana, amalaka fiya uswatun, hivi haitoshi wewe kuwa kiigizo chema, kuwa ni mwenye kuiga? Naam, mwenye kuiga kuniiga mimi, haijafikia, haijawa sehemu ya mimi kuwa ni kiigo, mwenye kuigwa kwako, haijawa vyema wewe ukawa mimi umefanya ni mwenye kugezwa, haijawa hivyo. Sasa mimi nakuambia jambo hili, unasema hii mara hii burda tu sijui malha Fanadhartu fa idha izaruhu ila nisf saqai, mimi nikamwangalia Mtume sahihi ananiamrisha mimi, nikamwangalia nikakuta nusu ya mguu, nusu ya mguu, kikoi chake kwa nusu ya mguu ambayo inaitwa nisf saq, maarufu tunasema si Kiswahili nusu saq. Akutwa Mtume swalla sallam nguo yake ipo, shuka lake hilo, kikoi chake kipo hapo. Kwa hiyo wale wenye kuvaa vikoi walichunge hili, naam, na nguo zingine. Kisha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah akawa anaelezea hadithi, anasema lubtul izari yahtaju ila taahudin, kuvaa kikoi Kunahitaji mazoea. Liannahu kullama masha labisuhu istarkha, kwa sababu kadri anavyotembea mwenye kuvaa kikoi, kikoi cha shuka. Walidhalik, na kwa maana hiyo sasa, amarahu nabii sallallahu alaihi wasallam bitaahudihi, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu awe na mazoea. Lakini sio kavaa kikoi, hujui shati la kuvaa kikoi mwenzangu, umetoka sasa wanavaa sana kwa mazingira ya Tanzania watu wa mwambao, umetoka huko sehemu ambayo hawavai kikoi, ukavaa, haujavaa mkanda, haujavaa nguo ndani, tembea na kikoi utaaibika. Kwa hiyo na mtu ambaye anajua kuvaa vikoi akufunze, sio aibu kuchukua taaluma. Kwa hiyo anasema Nabii faqal, ndio maana Mtume akamwambia irfa izaraka fa innahu atqa, nyanyua kikoi chako kwa sababu kufanya hivyo ni atqa, ayu fima baina, ni sehemu ya kinga zaidi, fima bainaka wa baina Allah azza wa jalla, baina yako na baina Allah, bitahqiqi taati, kufanya hivyo ni kuhakiki kumtii Allah, bifili ma amara bihi, kwa kufanyia kazi yale ambayo Allah ameamrisha. Kwa hiyo mtu watarki ma naha an, na kuacha yale ambayo amekataza. Ukivaa usirefushe mpaka kwenye kongo mbili, mwanaume nguo haifai. Aliposema wa abqa ayu lithaubika, ni kuibakisha nguo yako ilivyokaa. Liannaka idha rafa'tahu salima wa talat muddatu baqaihi inda, kwa sababu ukinyanyua itasalimika na utachukua muda mwingi kubaki na wewe na ile nguo. Bikhilafi, tofauti kabisa, ma idha arkhaitahu, tofauti na kile ambacho au tofauti na wewe vile ukirefusha ile nguo, fa innal ardha tuathiru fi, kwa sababu ardhi itaathiri, ardhi itaathiri ile nguo. Wajaa fi baadhi riwayat fa innahu anqa, riwaya nyingine imekuja hakika kufanya hivyo ni anqa minan naqa, kufanya hivyo ni usafi wa hali ya juu. Wa huwa salamatu min alwasakh, min alwasakhi wa nahwihi, ni kusalimika nguo yako na uchafu na mfano wa uchafu. Kuna vingine sio uchafu, yani vingine sio uchafu lakini najis. Wa nadhiru hadha ma rawahu al-Bukhari fi sahihihi, na mfano wa hii hadithi, kuna hadithi ambayo ipokea Bukhari katika sahihi yake, yauma tu'ina amiri al-mu'minin, siku ambayo alipigwa mkuki Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alichomwa mkuki. Naam, alichomwa mkuki akiwa na swali salati subuhi, na watu ambao wapendi dini. Siku zote watu wasiopenda dini huwa wanatengeneza fitina, wanawatamani wale ambao wanaizungumza dini kihaki wauliwe, wafe. Kwa watumia njia nyingi, wanaanza maneno kio maneno, tafuta fitna nyingi mpaka jambo la kuuana. Sasa Umar siku ambaye amepigwa mkuki, anasema wajaa nnasu yuthnuna alayhi, wakaja watu wakawa watu wanamsifia na kadha na kadha. Wajaa rajulun shab, kisha baada ya tukio kupigwa mkuki kwamba mna khair na kadha na kadha, akaja mtu mmoja kijana, faqala abshir ya amir almu'minin, nakupa bishara njema, yani hata kama utakufa nakupa bishara njema, umeyafanya mazuri. Na tulisema au dini inasema kwa maana watu wametoa bishara ya khairi kwa mtu ni bishara, sababu mojawapo ya janna. Lakini vile vile Umar ni katika watu wale masahaba asharatul mubashirina bil janna, watu 10 ambao wamebashiriwa pepo. Kwa hiyo akapewa bishara jana, akamwambia bibushra Allah lak, kwa ile bishara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala patia bishara wewe, min suhbati rasulillah sallallahu kule kusuhubiana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qadamin fil islam, na kutangulia kuwa mbele mbele katika Uislamu. Ma qad alimta, na yale ambayo wewe unayajua kabisa. Thumma ulita, kisha ukafanywa wewe ni kiongozi, wa adalt, na ukafanywa uadilifu. Thumma shahada, kisha ushahidi huu, kwa maana shahada, kwa maana sura ya haraka haraka, kwa maana utaaga dunia. Naam. Qala wadidtu anna dhalika kafafun La alayya wala ili, kwa maana nilipenda iwe ni kwa maana kama ni sehemu ya kizuizi kwangu mimi. Naam. Falamma adbara, alipo kwa mgongo yule kijana, yamshi idharuhu yamassu al-ardha, kile kikoi alichofanya kijana kutoa bishara kinagusa chini. Faqal, kisha Umar akamwambia. Hii ni kawaida ya watu wa kheri, hata kama watakuwa kwenye serious, unapoona maasi wanatoa tambii pale pale. Soma tarehe kuhusiana na kifo cha mwisho mwisho Sheikh Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, alipomusia yule daktari masala ndevu, rudisha nyuma na hakadha, ndio hivyo. Sasa yeye sasa akamwambia, ruddu alayya alghulama, mrejesheni kwangu mimi huyo kijana. Qala ibn akhi, mtoto wa kaka yangu we, irfa thawbaka. Leo watu jambo la kuvaa isibali, mwanaume nguo yampitiza chini kama kitu wepesi tu. Kumeahidiwa moto, mwenye kuvaa kongo mbili kapitiliza mwanaume, kumeahidiwa moto. Umar amedungwa mkuki. Katika tarehe nasema kwa maana michomo sita chini ya kitovu, michomo sita. Lakini akuacha, akasema hii sio isibali tu. Akamwambia uniitieni huyo kijana, mtoto wa kaka yangu, irfa thawbaka, nyanyua nguo yako, fa innahu abqa li thawbi, sababu hiyo ni itabakia kwa muda mwingi hiyo nguo yako katika tahara, wa atqa, na kufanya rabbi, na ni sehemu ya hali ya juu ya kumcha Allah zaidi, kumcha Allah na kumcha mlezi wako zaidi. Ni hivyo hiyo anaovaa nguo ambayo kongo mbili kwa ajili ya Allah subhanahu, sio mtu avae nguo anavyo kwa ajili ya Allah, ni sehemu ya twaa kwamba huyu mtu huyu anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Wa hadha alhukm khasun birrijal duna an-nisa, na jambo la kuvaa nguo isivuke kongo mbili ni kwa wanaume peke yao, duna nisa, kinyume na wanawake. Lidhalika lamma qala sallallahu alaihi wasallam man jarra thawbahu khuyala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia yule mwanaume mwenye kuvaa nguo yake ikawa anaiburuta, alizungumzia mtu huyo ikawa anavaa nguo yake ya buruta ardhi, tena kwa kibri, mwenye kuvaa nguo yake aiburuza nguo yake kwa kibri, khuyala, lam yanzur Allahu ilayhi yawm alqiyama, mtu huyo Allah atumwangalia kwa jicho la huruma siku ya kiyama. Aliovaa isbali mwanaume, Allah subhanahu wa ta'ala atumwangalia kwa jicho la kuhurumiwa siku ya kiyama. Unamwambia mtu isbali, anacheka sema na isbali motoni, imezidi isbali motoni, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ani Mtume anaigiza, ani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uongo. Subhanallah. Faqalat Ummu Salama, sasa akati anasema haya maneno kulikuwa na Ummu Salama. Ummu Salama akasema fa kaifa yasna'ana an-nisaa bizuyulihinna, watafanya nini wanawake kwa ile mikia? Anakusudia mwanamke anapovaa, masahaba alikuwa akivaa mwanamke jilbab inabuluta ardhini, kwa sababu lengo la mwanamke kuvaa nguo raf'ul fitan, ni kuondoa fitina. Yaani akivaa nguo mwanamke, jua mwanamke akivaa nguo anayovaa inabidi iwe ni sababu ya kuondoa fitna, maungo yake, sura yake, miguu yake, lile jumbile lake lisionekane, lisijichole kama jilbabu za leo. Hapana, haya ndio makusudio. Sasa akaulizia vipi kwa kile kinguo ambacho kinaburuta chini kwa sisi wanawake? Mtume sasa akasema yurkhina shibra, kiburute chini, iburute chini shibri moja. Aliyekivaa mwanamke kama ni gauni au jilbab, liburute chini ile shibri moja. Faqalat idhan faqalat idhan tankashif aqdamuhunna, ikiwa shibri moja itadhihirika ile miguu yao.
Zile nyayo zao zitadhihirika. Mwanamke naye haifai kudhihirika hivi vitu. Allahu Akbar. Kwa sababu sehemu hata katika masala ya uchumba utaona fukaha wanazungumzia kwamba katika miongoni mwa mtu kuchumbia ataangalia uso, yosema ataangalia viganja, ataangalia nyayo. Kwa hiyo zote kwamba ni sehemu husika kwa wanaume. Na katika swala kabisa wanachozungumzia ataiswali miguu iko nje mwanamke, swala yake batila. Naam. Tayib. Kwa hiyo anasema je, itafunguka? Ikiwa itafunguka akasema qal fayurkhinahu dhiraan, basi wazidishe dhiraa ingine, yani dhiraa kama kijifuti izidishwe, la yazidna alayhi, asizidishe hapo. Unaje babu la mama wa Kiislamu hivyo mwanamke hivyo afichi, mwanaume tuone miguu yake. Wadhiraa min almirfaq ni kuanzia kwenye viwiko ila atrafi alasabi, mpaka katika nchi ya vidole, inaitwa dhiraa chini, ikionekana kwa maana ataonesha muundi mguu wake utadhihirika nyayo zake. Allah akbar. Naam. Falmar'atu ma'muratun bisitri, mwanamke ameamrishwa kujistiri. Wa huwa yu'addu siyanatan laha, na kubuluta hiyo nguo ikabuluta ni sehemu ya kuhifadhika yeye. Wa hifadhan anin nadharati alathima, na vile vile itamhifadhia mitizamo yenye madhambi. Yaani kuna wakati mwingine mwanaume huwa anamtizama mwanamke mitizamo ya madhambi, atakayosababisha wanaume na mbarobaro wale wasiooa kutizama tizama mitazamo ya madhambi, sababisha hivi alkhatu ambayo ni makosa kabisa. Falidha, kwa maana hiyo, umirat, ameamrisha mwanamke li ayurkhi, abuluzi, aachie thauba, nguo yako, maana kuiburuti hadha alirkha katika sura hii tulizungumzia. Wa in kana thawbu kad ya'rab lahu ba'd alwasakh, hata kama itabeba baadhi hiyo nguo baadhi ya uchafu, lakina almaslahata fi sitri qadamaiha akbar wa arjah, kustiri miguu yake na kuona nguo yake itachafuka, kule kustiri nguo yake, yani kustiri miundi yake ni bora kulikoni kuona ubaya au kuona uchafu nguo yake kubuta chini. Yaani akiona thamani ya sabuni inakuwa ni tatizo kwake yeye, basi ajue muundi wake una thamani kulikoni iko kipande, kulikoni uchafu ambao ataufua mara mia yake, lakini atamridhisha Allah subhanahu, bora zaidi kulikoni hayo yote anayopigia. Annahu fa idha huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema tamaki ni mtume, ay idha idhan alqa'il rasul, msema hayo ndio alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Qaulu innama hiya burdatun malha, hakika ilikuwa ni shuka la malha, muannathun amlah, muannath neno amlah, amlah wa kiume, malha shakike, wa huwa yutlaqu ala ma kana mukawwanan min launain aswad wa abyad, ni nguo ambayo hutengenezeka kwa rangi mbili, rangi nyeusi na nyeupe, inaitwa amlah ikiwa ina sifa ya kiume, na ikiwa ina sifa ya kike inaitwa amlah, inaitwa malha. Kaannahu radiyallahu an arada, wallahu ta'ala a'lam, kana kwamba sahaba wakati anaambiwa maneno ya mtume, kana kwamba Allah ndo ajuae. Sheikh anasema Allah ndo ajuae, yushiru ila anna hadhihi alburda bihadhihi sifa laysat min athiyab alladhi tad'u ila fakhri, vazi hili lilovaa shuka hili aliitii kwenye ufahari au khuyala au kibri kwa vazi lililovaa hili. Wala nazal anil ka'bayn, hata kama nitateremsha kwenye kongo mbili, ili vazi halina ufahari. Bali hiya burdatun mutawadhi, bali vazi ambalo la watu wa chini, watu yani vazi ambalo sio la sifa sifa. Waqad ajaba an-nabii sallallahu alayhi wasallam an dhalika biqawli, Ndio Mtume akamjibia, ama laka fiya uswatu, hivi haitoshi wewe ukanifanya mimi kuwa ni kiigizo chema, ukaniiga nachokuambia? Tuache mambo ya nguo, mimi yani nakuelekeza jambo wewe. Subhanallah. Fanadhartu fa idha, nikamtizama Mtume tamaki koi chake, ila nisfi saqai, amevaa katikati ya muundi wake, yani ile shuka amevaa ipo katikati ya muundi mguu wake. Wama hadha fa inna ba'd an-nas, pamoja na hayo baadhi ya watu hadahumullah, Allah waongoze, wa aslaha balahum, na Allah watengenezee mambo yao, fikira zao. Kad yulazim lubta thiyabi almusbila, mtu aweza akavaa akalazimiana akavaa na vazi ambalo la isbali kabisa, anajua kabisa isbali, wala haogopi chochote. Wa idha dhahaba ila alhaik, alivyoenda moja kwa moja kwa haik, yule fundi, amarahu ayakhita thawbahu ila al-asfal al-kaaba, anamwambia nishonee ifike kabisa chini chini kabisa huko, anamwambia hivi. Thumma yaqul naam, kisha anamwambia kwa nini wewe, lima urkhihi an khuyala wa kibri, mbona wewe walifusha hivi kwa kibri na kadhaa. Ana ajali, asema wewe weka huko, mambo ya dini ndio nini? Wengi sana, subhanallah. Lakini adhabu sisi tunafikisha kwa maana wajua, kwa maana kuna adhabu. Naam, tayib. Wa idha alima almuslim anna nabiyana sahhat anhu ahadithu kathiratun jidda fi at-tahdhir min al-isbal, pindi alipofahamu Uislamu hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam zimepatikanika ahadith, hadithi nyingi kutoka kwake akitahadharisha watu kuvaa isbali, kakauli kama kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma asfala min alka'baini min alizari fa fi nnar, na yeyote atakayerefusha nguo yake mwanaume chini ya kongo mbili, chini ya kongo mbili katika shuka lake au kanzu yake au suruali yake, fa fi nnar, basi motoni. Hii hadithi haihofishi kwamba mtu akaogopa. Leo kutoka isibali, mwingine tena katika kafiri, lakini hapendi kuvaa isibali kabisa. Inakuwaje Muislamu? Mtume kasema. Subhanallah. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun, watu aina tatu, la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, hatawazungumzisha Allah siku ya Kiyama, wala yanzuru ilayhi, wala hatawatizama kwa nini, hatawatizama wao, wala yuzakkihim, wala hatawatoharisha wao na madhambi. Angalia makemeo hayo. Wala hum adhabun alim, na wao watakuwa na adhabu kali motoni akhera. Wa kwanza almusbil, mwenye kurefusha nguo yake wa kiume mpaka kwenye chini ya kongo mbili. Walmannan, na yule ambaye mwenye anatoa kitu anaanza kusema sema kwa watu, sio ile kanzu nimempa mimi, kuna chochote mimi huyo hivyo anasema. Walmunafiq silatahu bilhalifi alkadhib, na yule ambaye mwenye kufanya unafiki katika biashara yake kwa kuwapa hapa, wallahi mimi sipati faida hapo. Mtu anaenda kununua kitu, mfanya biashara kwambia shehe, hii 7,000, ah, mbona kule wallahi sipati faida hapo. Na kufanya wewe tu haipata faida, ananafikisha biashara yake. Hawa hataangaliwa katika huruma. Subhanallah. Je, haijafikia wakati Muislamu kuogopa? Kwa mimi sivai isbali kwa ajili ya Allah, lakini huyo huyo akiona kipande cha jeans au three-quarter kimalendi atanunua 30,000, ni kipande kinafika nusu ya miundi, nusu saki hiyo, lakini ana isbali zingine. Hii inakuwaje? Kwa sababu mkato wa aina ya nguo si amefanya kwa sababu ya Allah. Sasa mtihani mwingine anasema naona aibu, mwanaume anasema naona aibu.
Kuvaa nusu kwa ajili ya Allah aibu. Hana wale wanaotembea vimini na wale wanaume ambao wanavaa vibukta mapaja nje. Na si ajabu wanaosema hivi, anavaa mapaja nje, kinjunga tu kidudu kidogo, na wala haoni aibu. Lakini kwambia nusu sako, mimi naona aibu habari hizo. Sasa na wewe wana kina mama, unaona kwa maana jilbabu kujistiri kwa ajili ya Allah jukumu lake, mimi naona aibu. Wewe unavaa nikabu, jilbabu, hakuoni mtu, aibu inatokea wapi? Lakini huyo ndio akamwambia mimi naona aibu, uso wazi. Mimi naona aibu, miundi wazi. Mimi naona aibu, amevaa mini skirt. Mimi naona aibu, anavaa suruali. Sasa nashangaa inakuwaje? Ni hali ya kutengenezewa. Sheitani anatengeneza kitu cha kheri kuifanya kibaya. Ayuha shabab, vijana tuamke. Sheitani ni adui yetu wa kwanza, tuchunge sana. Naam. Fa kaifa yarda linafsihi bihadha alwaid shadid, vipi analizika mtu kwa makemeo haya makali kwa mwanaume mwenye kuvaa isbal, alladhi yadullu ala anna alisbal min kaba'ir adh-dhunub, hali ya kuwa inafahamika wazi kwamba kuisbali katika madhambi makubwa. Nukta hiyo. Katika hadithi ya pili aliyoleta Sheikh katika mlango huu, hadathana Suwaid bin Nasri qala hadathana Abdullah ibn Mubarak an Musa ibn Ubaidata an Iyasi ibn Salamata ibn al-Aqwa an abi qala kana Uthman ibn Affan ya'taziru, alikuwa Uthman ibn Affan anavaa kikoi ila ansafi saqai, akirefusha kisha kinaishia katikati ya miguu yake miundi. Waqala hakadha, kisha akiwaambia watu hakadha kana izaru izratu sahibi, hivi ndivyo ilikuwa kikoi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahiba wangu, yani Nabii sallallahu alaihi wasallam Uthman. Qawlu ya'tadhiru ila ansafi saqai, yalbathu al-izara ila ansafi saqai, alikuwa anavaa isba, anavaa nguo shuka lake mpaka nusu ya miundi yake, miguu yake. Qawlu hakadha kanat izratu sahibi, yani Nabii sallallahu alaihi wasallam. Al-izar, al-izratu bikasri al-hamza ismu al-hay'a, anasudia kwa maana ni mweko. Anasema huu ndio ulikuwa mkao, sio koi pale, kwa maana huu ulikuwa ni mkao wa uvaaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hay'at, yani hakadha kanat hay'atu atizar Rasul sallallahu alaihi wasallam, jinsi ya ufungaji na uvaaji kikoi sallallahu alaihi wasallam. Fakana ya'tadhiru ila ansafi saqai. Kisha akaita hadithi nyingine Abu Isa Tirmidhi, hadathana Qutaybah bin Sa'id qala hadathana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq an Muslim ibn Nadhir an Hudhaifata ibn Yaman qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi'adalati saqai, hakika alichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kinundu. Kuna huo mguu wako una kijinyama juu katika maungano ya goti lako, kuna kijinyama kile ambao kinakusanywa ndani yake na mafuta mafuta na nyama nyama katika mguu wako. Naam. Kisha au saqihi, au muundi wake, yani miundi yote miguu yake miwili, au saqihi, au muundi wake. Faqala hadha mawdi'u al-izari, akawa anapiga hapa hapa ndio mwishilio wa kikoi, kama nguo mwanaume hapa hapa. Fa in abaita, na ukataa, fa asfalu, bas chini. Fa in abaita, ukataa, fala haqqa lilizari fil ka'bayn, hauna haki tena kikoi chako nguo yako kurefusha chini ya kongo mbili. Alipo hivi, ukishindwa kuvaa katikati ya muundi, una fursa yafaa kisheria ukaishusha Karibia na kongo mbili itafaa. Ama kuvukisha kongo mbili hakuna maana ya kuvaa hapo, kwa sababu kuna jambo la moto. Qaulu bi'adalati saqai au saqihi, shak, alikuwa na shaki, anashakia rawi kwamba min ahadi ruwat, mmoja katika hawa wapokeaji. Wa adalatu saq hiya shahmu almutamasiku khalfa saq, ni nyama lile mafuta yale yenye kushikamana ambayo patikana nyuma ya muundi, yani mguu wako, kijinyama hii. Yalu nisfa as-saq, inakuwa juu ya nusu ya saq ikali kidogo. Kama yadullu dhalika hadithu Abi Hurairata, kama inavyofahamisha hii hadithi Abu Huraira. Qala, alisema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fikie idratul mu'min, mkao wa uvaaji nguo kikoi kwa muumini, ila adalati saqai, nusu ya kinyama cha mguu wake, nusu yake. Subhanallah. Abu Huraira. Thumma ila nisfi saqai, ila adalati saqai, anakusudia thumma ila nisfi saqai, kisha kwenye nusu ya muundi wake. Thumma ila alka'bai, kisha ishuke kwenye kongo mbili. Ni mifumo hiyo. Fama kana asfala min dhalika fahuwa fi nar, kitachoshuka kwenye kongo mbili basi huo ni moto. Hadithi zote zinasisitiza kwa maana mwanaume atafute mazingira ya kuishi. Kuna mwingine anakuambia mimi nikivaa hivi nimenunua jinzi 30,000. Kwa jinzi 30,000. Watu wanunua kanzu 250,000. Kila kabi kabi na nini na wanakata. Kuna jinzi 200,000 hakuna. Watu wanakata. Lakini kwa sababu gani? Kumridhisha Allah. Lakini kwa sababu vijana wengi watakaowaridhishe macho ya mabinti mitaani ndio shida. Dini kwa ugumu hapo. Hata nionaje binti fulani ako nani? Wewe kama uso wako sio mzuri, sio mzuri tu. Hata ukavaa nguo gani. Lakini wewe jimridhie, hata kama wewe unakusudia hivi sasa. Hata kama ni sura mzuri kadha, bado sio tiketi. Rudi. Waonaje kama ukamridhisha Allah? Na wa adalatu saq tukaizungumzia hiyo. Rawahu Ahmad. Qawlu fa in abaita fala haqqa liizari fil ka'bayn, ukata au la haki katika kuvaa koi chini ya kongo mbili. La yahiqqu lilizar an yanzila ila alka'bayn wa hadha yufidu tahrim, na inafidisha kwa hadithi zote inafidisha ni haram kuvaa isbali. Wama tahta nisfi saqai ila alka'bayn mawdhi' thabatun fi sunan wa jawazi, ama chini ya kongo mbili kinyume na saq imethibiti katika sunan, fi sunan jawazi, katika sunna, katika hadithi kadha kufaa kwake. Wa azma ala jawazihi, na vile vile wamefanya ijmaa, wameafikiana Waislamu wote, tukisema Waislamu kwa wanachuoni wote, bila karaha, kwamba inafaa bila karaha, kwamba mtu akishusha kanzu yake isipofika kwenye kongo mbili hakuna karaha, ni safi tu, hakuna shida. Li ahaditha minha, kwa zile ambayo imepatikana kwa hadithi, minha hadithi al-Ala ibn Abdurrahman an abi qala sa'altu Aba Sa'id al-Khudri al-izar, nilimuulizia Aba Sa'id al-Khudri kunako kikoi, qala ala al-khabir, akasemaje? Ala al-khabir saqatat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam izratu al-muslim ila nisfi saq, mkao wa uvaaji wa nguo ya mwanaume ni nusu ya miundi, wala haraja. Naam, wala haraja, hakuna shida. Au la junaha fima bainahu wa baina al-ka'bain, hakuna vile vile wala haraja. Kuna sehemu nyingine mtasema la haraja, kwa maana au la junaha, hakuna ubaya, fima bainahu wa baina al-ka'bain, baina ya kongo mbili Na baina ya muundi hapo katikati ukaishia hapo, hakuna ubaya wowote. Fama kana asfala min dhalika fa fi nnar, kile ambacho kitakuwa chini ya hapo basi motoni. Man jarra idharahu, mwenye kuvuta na kuburuta shuka lake au nguo yake, batara, kwa kibri, lam yanzur illah, Allah tumwangalia mtu huyo ilei siku ya kiyama katika jicho la kuhurumiwa. Je, unakubali usiangalie kwa huruma? Wa mimma yusafu lahu anna ba'dha sufaha at-shabab, katika miongoni mwa mambo yenye kusikitisha zaidi, baadhi ya vijana kanu idha ra'au man alayhi thawbun, yule ambaye pindi utamuona mtu ana nguo au izaru ila ansafi saqai, amevaa mpaka kwenye nusu saki, sakhiru min, wanamdhihaki. Hii ni onyo. Jamaa ndio sunna kweli. Unampachika majina tu, unamdhihaki. Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Wewe sifa hizi, hii sifa hii, usimwambie hivyo. Sakhiru minhu, wanamzodoa. Thumma lamma raau algharbiyin, unapoona wale Waingereza, watu wa magharibi wale, baada fatratin, muda fulani, yalbasuna albantalan, wanavaa ile suruali ila rukba, mpaka ni magoti hapa. Sanau mithla sun'ihim, na wao wanaiga kama walivyo wale Waingereza. Sasa hiyo ndio wanasema ni katalogi ya sasa. Utavaa kibukta kinaishi hapa kwa sababu fulani alifanya hivi, na wala sio aibu. Lakini mtu akivaa nusu saki, kijana wale wale Waislamu vijana wenzie wale wanamzodoa. Ndio nini sasa hivi? Wewe umezidi bwana wewe. Fakharaju fi shawari bilbanatil ila rukba, wanatoka vijana leo wanatoka barabarani wakivaa vibukta, mapaja wazi. Subhanallah, tena baadhi yao mapaja wazi kabisa, sio hiyo wanasema rukba, mapaja wazi. Thumma innal gharbiyin ittajahu ila taqti' hadhi bantan taqti'an ashwiya au ashwaiyan faqalladuhum aidan fi dhalik. Hao Waingereza wakatolea katalogi sasa, ile jinzi wanaichanachana, na huku pia Waafrika nao wakaingia, wanavaa jinzi ile kwenye mapaja yao kumechana chana, yaani kwa maana kama hajavaa bukta ndani, rangi ya paja yote nje, mwanaume wanaiga tu. Haya ndio maisha ambayo sio sawa. Mambo haya yafanye sokwe hivi. Kama wao Waingereza ukitoe sokwe utakataa? Kwa sababu upigilie akili. Amechukua nguo mpya imechana chanwa, wewe unachukua leo unavaa ile ile, mapaja wazi. Faqalladu, wanaiga aidha vile vile fi dhalik, katika hilo. Falabisu, wanavaa banatila dhayika. Leo fikia vijana wanavaa nguo zimewabana, musharsharatan min al-asfal bishaklin ashwai, inawabana mpaka chini kabisa kwa shakli ambayo sio sawa sawa. Unajiuliza, huyu alivaa au alimvesha? Wakati anavaa alivaa, aliipaka mafuta miguuni ndo akaingiza hiyo nguo, au ilikuwaje? Je, akivua shughuli yake ipoje? Lakini ndo kavaa hivi. Leo wanaiga. Fahadha yadullu ala maradhin fi qulubi ulaika shabab, inafahamisha haya ni maradhi vijana, maradhi yamewakumba, maradhi ya kupenda dunia. Haithu a'radu bal sakharu min hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, inaonekana wazi watu wanazodoa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi huwa khairu alhadi, ambaye Mtume sallallahu ni mbora kuiga, ani mbora kuiga ni kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aqbalu ala albatil alladhi jaa min indi a'daihi, wakaacha kumwiga Mtume sallallahu, mbora kuigwa na mbora mwenendo uliokuwa bora, wakafuata watu ambao ni maadui wa dini ya Uislamu, wakawafuata magharibi, makafiri ambao ni maadui wa dini ya Uislamu. Subhanallah.
Kwa hiyo watu turudi katika usawa, tuache mambo hayo, tuyaache kwa ajili ya Allah. Hata kama unapenda, penda kwa ajili ya Allah, nachukia kwa ajili ya Allah. Alkamalu lillah, tafi bihadha wa la'alla fi hadha kifaya wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika. Bismillahir Rahmanir Rahim.